Mimi naitwa Gilead Teri, ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji TIC. Leo kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini China, lakini pia na taasisi ya sekta binafsi TPSF pamoja na wenzetu wa taasisi ya maendeleo ya biashara nje TanTrade, tumeandaa kongamano la uwekezaji na biashara baina ya Tanzania na China. Na kongamano hili ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na China. Na leo pia tumepata nafasi ya kuwa na ugeni wa Mheshimiwa Balozi wetu wa Tanzania nchini China ambaye ameambatana na ujumbe wa makampuni 100 kutoka China ambao yamekuja kutafuta fursa za uwekezaji kwa kushirikiana na wenzao wa Tanzania. Na sisi kama kituo cha uwekezaji kwa kushirikiana na wenzetu wa TPSF ambao ni taasisi mwamvuli ya wafanyabiashara na wawekezaji nchini, tumewaalika wawekezaji 100 wa Tanzania ili waweze kukutana na wenzao kutoka China. Na lengo ni kwamba biashara watakazoanzisha na uwekezaji watakaofanya uwe wa mashirikiano kati ya wenzetu kutoka China na wenzetu wa Tanzania. Na wawekezaji hao wamekuja kwenye sekta kadhaa. Sekta ya kwanza ni sekta ya nishati, wanaangalia uzalishaji wa vifaa pamoja na bidhaa zinazofanikisha umeme wa jua au solar power. Lakini pia tunao wawekezaji kwenye sekta ya viwanda, wamekuja kwenye viwanda mbalimbali vikiwemo viwanda vya bidhaa za ujenzi, viwanda vya usindikaji vyakula ikiwemo kahawa pamoja na katani. Lakini pia wamekuja wawekezaji ambao wako kwenye sekta ya ujenzi wenyewe, makampuni, lakini pia sekta pamoja ya madini. Na katika maeneo haya Watanzania pia na wenyewe tumewaalika ili waweze kufahamiana, washirikiane, waanzishe makampuni pamoja na kufanya uwekezaji kwa pamoja. China ni moja ya nchi ambazo zina mitaji mikubwa duniani, na sisi kama kituo cha uwekezaji tunawatambua na kuwapa kipaumbele kama wawekezaji muhimu nchini ambao wakishirikiana na Watanzania wanaweza kutuletea matokeo makubwa sana kwenye uchumi wetu.
Kama mnavyofahamu, mwaka huu Tanzania na China zinaadhimisha miaka 60 ya uhusiano, na katika kuadhimisha miaka 60 tuna matukio mbalimbali. Moja kubwa ni kwamba tumejaribu kualika wawekezaji kutoka China na safari balozi wetu nchini China Mheshimiwa Hamisi Musa Omar amekuja na wawekezaji 60, makampuni makubwa kabisa kwa ajili ya kuja kuangalia fursa ambazo zipo za uwekezaji hapa, na nimetoka kuongea nao kueleza fursa ambazo tunazo katika kilimo, katika viwanda, katika utalii, katika madini, katika misitu na maeneo mbalimbali. Nimewaeleza vile vile vivutio ambavyo tunavitoa sisi kama nchi kwa ajili ya wao kuja kuwekeza hapa na kueleza mazingira mazuri ambayo Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunafanya katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa ni mazuri. Kwa hivyo nimewatia shime wawepo hapa kwa ajili ya kuwekeza, lakini muhimu ni kwamba Tanzania na China zina mahusiano ya miaka mingi sana, mahusiano mazuri kabisa. Hata rais wao mwaka 2013 alipochaguliwa, nchi ya kwanza kutembelea Afrika alichagua kuwa ni Tanzania, na marais wetu wote sita katika nchi hii wameshatembelea China na baadhi yao mara nyingi, na wao wenyewe mawaziri wakuu wao wameshakuja hapa nchini kwetu kuja kutembelea kukiacha rais wao wa sasa. Kwa hivyo mahusiano haya yanatoa uhakika kwamba China wanaweza kuwekeza hapa kwa uzuri kabisa. Lakini muhimu ni kwamba tayari tuna makampuni mengi ya Kichina ambayo yamewekeza hapa, na kwa kweli kwa sasa tunazungumza makampuni ya Kichina ndio wawekezaji wakubwa zaidi kuliko mataifa mengine yote ambayo yamewekeza Tanzania. Kwa hiyo tayari tuna, kwa sababu shuhuda mzuri sana wa uwekezaji na kueleza mazingira huwa ni yule ambaye ameshawekeza, na makampuni ya Kichina ambayo yamefanya kazi hapa yametoa ushuhuda mzuri sana kuonyesha kwamba Tanzania ina mazingira mazuri ya kuwekeza, na tumewakaribisha sana.
Tanzania-China Cooperation Committee. My name is Betty Xu.
我们这一次组织了80多位来自于中国不同领域的中国企业家来到我们坦桑尼亚，
We are leading a delegation with over 80 members from various industries of China to visit Tanzania.
目的就是为了让中国不同领域的企业家到坦桑尼亚来，实际的、亲身的去感受到坦桑尼亚的投资的这样的一个好的机遇和政策。
Our purpose is to allow these investors to come and see for themselves all the good opportunities for investment that Tanzania provides.
这是我本人第二次到达坦桑尼亚。
This is my second visit to Tanzania personally.
当我第一次到这个坦桑尼亚以后，我就决定下一次过来的时候，带领企业家，中国的不同领域的企业家再次这个访问坦桑尼亚。
So right after my first visit to Tanzania, I made this decision that in my second visit, I'm going to lead a delegation consisted of investors from various sectors of China to visit again.
首先，请允许我代表坦中合作委员会感谢坦桑尼亚共和国驻华大使馆奥米亚大使阁下此次的亲自陪同，
So first of all, please allow me to thank His Excellency Ambassador Omar, Ambassador of Tanzania to China, for accompanying us personally on this visit.
并同时对 TIC 以及坦桑尼亚外交部以及我们坦桑尼亚政府的其他机构为我们这次的成功到访所做出的精心和非常周到的安排。
And we are also sincerely, we also want to express our sincere thanks to TIC, the Ministry of Foreign Affairs, and all the other government institutions who have worked together to make this delegation's visit a success.
我想我们的代表团这一次可以用4个字来形容，就是不虚此行。
And for me, I think this is a very fruitful and meaningful visit for all of us.
那么我相信，从今天的这个开始，应该我们代表团当中的一些企业未来会在坦桑尼亚进行非常深入的合作。
And I believe some of the delegates that are here today will engage in in-depth cooperation with Tanzania in the future.
我们委员会所做的工作就是促进坦桑尼亚和中国在商业和经济的这个层面，让大家相互的合作。
So all that we do as the Tanzania-China Cooperation Committee is to promote the cooperation between Tanzania and China in the business and economic fields.
同时，我们发起了一个项目，这个项目的总金额是100个亿美金。那这100个亿的美金将用于3个联合体。
Kinanasi Saif ni Head of Membership and Service Department, natokea Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania. Kazi yetu kuu leo ilikuwa ni ndogo sana. Kwanza kuhakikisha kuna ujio wa private sector community ambao ni businesses kutokea Tanzania wana participate kwenye kongamano hili, na pia kuhakikisha kwamba tunawapa assurance wawekezaji wanaokuja kwamba once wakija kuinvest Tanzania, TPSF itakuwa kwa niaba yao, kwa sababu sisi kama TPSF role yetu kubwa zaidi nchini ni kuhakikisha kwamba tuna sauti moja ya wafanyabiashara, yani we have one common voice for private sector in Tanzania. So hilo ndio lengo letu kubwa zaidi, lakini tumeshirikiana zaidi na TIC. Kama nilivyosema, tunawa congratulate zaidi TIC kwenye kuhakikisha tunapata numbers of investors, kwa sababu kwa upande wetu sisi wafanyabiashara wanaweza kujifunza vitu tofauti kutoka kwa wageni wanaokuja kwenye masuala ya teknolojia, lakini pia tunaweza kusema wanaweza kupata partner ambayo wanaweza kuforge strategic economic relations. Ni hayo.
Somar ni balozi wa Tanzania nchini China. Umesema biashara hii itanufaisha vipi Tanzania na China? Si biashara hasa, tunazungumzia uwekezaji. Uwekezaji kwa maana ya kwamba ujumbe ambao tumekuja nao una watu 80 wanawakilisha makampuni, baadhi ya makampuni makubwa China. 13 kati yao ni makampuni ambayo yanamilikiwa na serikali kuu ya China. Kwa ni makampuni makubwa. Wanachotafuta ni fursa za kuwekeza barani Afrika, na mlango wao wa kwanza umekuja hapa Tanzania. Natarajia akiondoka hapa atakwenda Ethiopia, lakini sisi tuliwaambia tuna fursa nyingi za kuwekeza Tanzania na ndio amekuja kwa madhumuni haya.